Kuna majani mengi ambayo kuku wetu wanakula ambayo kwao yana faida kubwa hasa ya kupunguza ukosefu wa vitamin. Kwa wale ambao wanafuga kuku wao kwa kuwafungia ndani na hawawapi majani ya aina yoyote, maana yake wanakaribisha magonjwa haya ya ukosefu wa vitamin kwa kuku wao. Kuna majani mengi ambayo huwa tunayazungumza ambayo yanapatikana tu nyumbani pasipo hata kuhangaika kwenda kutafuta sehemu mbalimbali. Majani hayo ikiwemo mlonge, majani ya mpapai, matembele, Chinese au spinach, kabichi na kadha wa kadha. Lakini kuna majani mengine zaidi, maana hayo pia mtu anaweza akasema yana gharama kwenda kuyafuata, au tunaishi sehemu ambazo mjini sana, labda tunaweza tukakosa majani hayo. Kuna majani mengine ya porini ya mwitu kabisa ambayo yapo. Baadhi ya majani ambayo tuliwahi kuyazungumza kwenye video zetu hapo, kuna majani yanaitwa Nimblewill. Majani haya yanapatikana kwenye kipori chochote pwani na hata bara. Lakini ukiacha hayo, kuna majani yanaitwa buffalo grass. Haya ni majani aina ya ukoka, yanajiotea tu. Majani hayo na mengine mengi ndio yanafanya mchanganyiko ambao unakuwa kamili kwa kuku wako. Sasa haya kwa kuku ambao hawajafunzwa tangu utotoni kula majani haya, inakuwa ngumu ukiwawekea tukategemea watakula. Hivyo tunawalazimisha kwa kuyatwanga na kuchanganya na maji na kuwekea kwenye maji yao au chakula ili wale wapate kinga na vitamini za aina yoyote, kwa sababu vitamini zote kazi yake zinaboresha kinga ya mwili wa kuku, lakini pia kumuongezea ile uwezo wa viungo kimoja kimoja kutenda kazi. Yaani vitamini moja inaenda kwenye kiungo fulani. Kwa mfano vitamini A yenyewe ni kwa macho na ngozi. Lakini kuna baadhi ya vitamini nyingine ambazo zinaenda mbali zaidi. Kwa mfano vitamini D inaenda kwenye mfumo wa fahamu na mifupa. Sasa kila vitamini inaenda kwenye kiungo. Sasa piga picha ni kwamba kwako hapati hiyo vitamini, hasa vifaranga. Misiba mingi ya vifaranga inatokana na ukosefu wa vitamini. Sasa tusiende mbali sana. Leo nakuletea jani jingine. Kuna majani mengi, lakini hili jani la pori jingine limeota sana kipindi cha mvua. Linaitwa water leaf. Water leaf bwana, kisayansi linajulikana kwa jina Talinum strangulale. Jani hili nalileta kwenu kwa sababu ni shortcut ya majani mengi ambayo unaweza ukahangaika kuyapata. Linajiotea tu eneo lote lenye maji mengi. Na kipindi hiki cha mvua sina wasiwasi kuwa utalipata hata hapo nyuma ya nyumba yako. Jani hili bwana lina faida hizi hapa. Lina vitamin A, lina vitamin C na vitamin E, lakini pia lina madini makubwa ambayo ni muhimu mno kwa kuku, ikiwemo potassium, iron pamoja na calcium. Sasa tunaenda kuanalyze hapa kwa uzuri kabisa ili ufahamu kwamba hizi vitamin ninazozitaja kwenye hili jani zina kazi gani, ili ujue kwamba pia ukikosa ugonjwa gani litamkuta kuku wako au kifaranga wako. Cha kwanza kabisa nimesema hapo ina vitamini A, C na E. Hii zinasababisha kuona vizuri, mfumo mzuri wa kinga, lakini pia ile uwezo wa kuku kukua haraka. Hizo ni vitamini tatu muhimu, A, C na E. Na kama ulikuwa hujui, vitamini A ni ya muhimu mno, kwa kuwa ukiikosa vitamini A katika mfumo wa kuku ule, yani maana yake siku ukipata ugonjwa wake, ugonjwa ambao nakutajia ni huu hapa. Najua kuna kuku wako kama mfugaji una kuku wengi, huu umekukuta na hata vifaranga umewakuta. Watu wengi wanachanganya ugonjwa huu wa ukosefu wa vitamini A na magonjwa mengine ikiwemo mycoplasma. Yani kuku anakuwa amevimba jicho, jicho linatoa machozi au povu au ulenda wowote ule ambao unasababisha baadaye anakuwa kipofu, lakini baadaye anakufa. Na ndani ya jicho utakuta kuna kitu kigumu cheupe. Huo ni ukosefu wa vitamini A.
Na kama kuku wako wataumwa huo, utaenda utaulizia madukani, utaambiwa kuna dawa, lakini I'm sure katika 100% ni kuku 20% tu ndio atapona. Kwa hiyo ni muhimu kuwapa vitamini hii tangu wakiwa watoto ili uondoe kabisa matatizo hayo. Na vitamini hii unaipata kwenye jani hili. Siri ya kambi na kufundisha leo. Jani hili linaitwa water leaf, kama ninavyozungumza ni jani maji, linaota sehemu za maji. Kwa hiyo vitamin A, C na E unazipata hapo kwa ukubwa kabisa. Lakini tuna madini. Haya madini bwana, nikisema calcium, potassium na iron ni mazuri kwa ajili ya ile afya ya mifupa, lakini kubalance maji maji ndani ya mwili wa kuku. Yaani akikosa madini haya unakuta kuku anakuwa na diarrhea, yani anajiharishia, hawezi kubalance maji, atakufa tu baadaye. Seli zetu zina kiwango cha maji ambazo zinahimili ili kufanya kazi yake kwenye mwili, kuingiza chakula, madini, kutoa virutubisho, kuingiza, kutoa uchafu kwenye seli, kwenda kwenye system ya kinyesi au mkojo. Hapo ndipo kuna shida. Sasa haya madini calcium, potassium na iron ndo zina balance hivyo, lakini pia zina balance upande wa damu. Seli nyekundu za damu zote zinahusisha madini haya, lakini pia seli mpya kutokea lazima madini haya yawepo. Kwa hiyo tunamaanisha seli mpya maanake ukuaji mzuri wa kuku. Kwa hiyo kwenye kuku bwana, jani hili litamfaa sana. Majani haya yana fiber, yana chakula nyuzi nyuzi ambazo zinasababisha aweze akajisaidia vizuri, lakini iwe sehemu nzuri ya mmeng'enyo wa chakula. Ukiacha hayo tuna omega 3. Tuliona jani kama hili jingine linakuwa hivi, inaitwa pulsane, nililitaja hapa, lilikuwa lina omega 3. Omega 3 bwana, inafanya mfumo mzima wa fahamu, lakini pia mfumo mzima wa moyo wa kuku, kwani brain function na healthy heart, moyo wenye afya na mfumo mzuri wa ufahamu na ubongo. Omega 3 kwa watoto pia hata wa binadamu, majani haya yanatumika kama chanzo cha omega 3. Wengine wanatumia kwenye mayonnaise, lakini kuna mafuta ya samaki utapata huko, lakini kwenye jani tu, imagine uhangaiki kwamba jani hili linachukua pia nafasi ya vyakula hivyo. Omega 3. Sasa hiyo pamoja na mengine unayapata ndani ya jani hili tu, water leaf. Hili ukichanganya na majani mengine ambayo unaendelea kuwapa kuku wako, basi itakuwa vizuri sana. Sasa sisi hapa shambani kwetu tukasema tujaribu kuwapa kuku wetu. Tukaenda kuchukua kwa sababu hatujawahi kuwapa kabla. Lakini kuku hawa wamezoeshwa kula majani, hivyo chochote wanachopewa chenye mfumo wa jani huwa wanataka kukitesti kwanza. Na kuku hawa tumewafungia kwenye eneo hili, kwa hiyo ni rahisi pia kumzoea mtu ambaye anawapa chakula, kwamba chochote wanachopewa na mtu huyo basi wanaamini ni chakula na wanakula kwa furaha na kwa kuamini. Tofauti kama kuku wako unamruhusu atoke nje, ukimpa itakuwa ni shida kwanza. Hivyo kwa nyinyi wengine mnaweza mkatwanga mkaweka kwenye maji, lakini kwangu mimi huwa nawapa kama yalivyo. Sasa majani haya nilienda kuyachuma kwa sababu yapo kwa wingi, nikawawekea kuku wangu. Hiki ndicho ambacho unaenda kukiona. Hiyo utafiti huo nilifanya mwezi uliopita na matokeo yake ni haya hapa. Kwa sababu ina calcium kwa wingi, basi ni wingi wa mayai, lakini pia afya njema kwa vifaranga ambao nimewatoa wiki chache tu baada ya utafiti huo kukamilika. Jaribu kwako tuone utapata matokeo gani.